Naomba niseme neno. Mimi sikutamba, ila nilielezea uhalisia wa timu yetu ilivyo.
So, unaweza ukaoga na usiende mjini.
Anaoga. Ah, unaweza ukaoga usiende mjini. Sasa hii inategemea. Kiliza, kwani sikushinda mechi?
Eh bwana, Waswahili waliposema unaweza ukaoga na usiende mjini, bila shaka walimaanisha, na wahenga waliposema usimtukane mamba kabla hujavuka mto, bila shaka walimaanisha kile ambacho kimewakuta Dar es Salaam Young Africans. Na leo nipo na mashabiki wa Yanga na Simba ambao pia ni wadau wa mpira hapa nchini Tanzania. Tumekuja tuyachakate yale ya kimichezo ambayo yanaendelea, na kubwa zaidi ni kuhusiana na historia ambayo imeandikwa au imetengenezwa na timu zetu nne ambazo zilikuwa zinashiriki michuano ya kimataifa. Mzee Keke, nianzie kwako au?
Niambie. Yaani bila shaka nimesema leo niko full content.
Cha kushangaza zaidi,
Niko full content.
wote wamevaa uzi mweupe. Sijajua Mzee Keke amehamia Simba au inakuwaje?
Unasikia? Mdogo mdogo anaanza kuja kwetu, mdogo mdogo anaanza kuja kwetu.
Mimi nimevaa nyuzi nyeupe kwa sababu nimevaa nyuzi nyeupe kwa sababu leo asubuhi nimeenda kusali misa ya asubuhi kanisa Katoliki, na rangi iliyopambwa altare ni rangi nyeupe.
Mwisho wa siku utamwona amevaa nyekundu. Wewe subiri, wewe mwangalie.
Ndio maana nikavaa rangi nyeupe.
Eh bwana, hayo ni maneno ya Mzee Keke.
Mdogo mdogo.
Tuanzie hapa. Mzee Keke, Waswahili wanasema unaweza ukaoga na usiende mjini.
Hey.
Huu usemi bila shaka waliwatazamia Young Africans. Ulitamba sana Mzee Keke kwamba nyie mnaenda robo finali. Kikwazo kilikuwa ni nini?
Naomba niseme neno. Mimi sikutamba, ila nilielezea uhalisia wa timu yetu ilivyo. Sawa? Uliniuliza juzi kwamba mtashinda, nikasema dude litakufa goli 3. Nilitabiri uongo, nilisema ukweli?
Kwenye kutabiri kwamba itakufa goli.
Naomba ujibu maswali bwana, punguza maelezo. Nilitabiri ukweli, nilitabiri uongo? Nilikwambia JS Kabylie tunamkunguta 3. Alikufa ngapi bwana?
Sawa, amekufa tatu.
Amekufa.
Baada ya kufa tatu, kipi kimejiri?
Ehe. Sasa umesema kwamba sio kila anayeoga anayevua anafanya nini?
So, unaweza ukaoga na usiende mjini.
Anaoga. Ah, unaweza ukaoga usiende mjini. Sasa hii inategemea, kwa sababu yupo anayetaka kuoga aende shambani akalime, na yupo anayetaka kuoga aende kanisani. Sasa sio kila kitu kwamba lazima uoge uende mjini. Sio, unanielewa? Maana unajua tendo la kuoga ni kujifanya uwe smart. Sio, unanielewa? Na kila anayeoga sio lazima awe na eneo la kwenda.
Ulisema wapinzani wako kwamba wamefeli, na ndo hapa tunakuja kwenye misemo ya wahenga ambao kila siku wewe unaikataa kwamba usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Uliwasema sana wenzako, kwa maana wapinzani wako, jana kimekukuta kitu.
Sasa naomba nikwambie neno. Sio kwamba kila mtu unamiliki mamba. Sio, unanielewa? Sio kila mtu unamiliki mamba.
Ndio.
Unanielewa? Mimi hawa jamaa hawa Lialia FC hawa. Sio, unanielewa? Hivi mimi unajua Simba tunaweza tukaongea sana mkasema aidha tuna wang'onga au aidha tuna wanyanyasa au tunafanya nini. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba kwanza hawa Simba ni mwenyekiti wa washindwa katika kundi lake. Sio, unanielewa? Ni wa mwisho katika kundi.
Na wewe ambaye ni watatu kwenye kundi umefanya nini?
Mimi sio nimefanya nini? Mimi nimescore watu, wewe unajua kabisa watu wamelia. Jana kuna mtu kafa 3. Tena sio 3 tu, 3 beseni.
Mzee Keke, tatizo sio tatu bese.
Wewe tulia bwana, sio umeniuliza. Mtu jana kafa 3 beseni, si ndio hivyo? Wale Waarabu wameenda wamekaa vikao vyao huko wakatudhoofisha, lakini sio mbaya. Next season naomba nisikie.
Ulipaswa kushinda mechi zako. Sasa si ndio ulitoa sala hapa.
Mimi nimeshinda mechi 2. Au Lialia FC wameshinda mechi ngapi?
Wewe si unasemaga usiwaongelee, mbona unaongelea?
Naongelea kwa sababu si hawaeleweki hawa, yani hawa mimi siwaelewi. Sasa iko hivi.
Nikwambie kitu kimoja, sawa?
Ndio.
Yaani huyu sawa, hawawezi wakatoa pointi zao bila kuizungumzia Simba. Wewe mwenyewe nani unajishuhudia mwenyewe. Sio maana yake? Umemuuliza kuhusiana na mechi za Yanga, anazungumzia mechi za nini?
Za Simba.
Mechi za Simba. Hiyo ni kawaida.
Mimi simejibu mechi zangu.
Mzee Martini kapaniki.
Nimejibu mechi zangu mimi.
Haya, turudi.
Nimejibu mechi, nipani nini?
Huyu kapaniki huyo.
Nimejibu mechi zangu. Nimeshinda mechi 2, nikadraw mechi, nikadraw 2, nikafungwa 2. Yeye amefungwa 3, akadraw 2, alafu ana vipointi 5, vipointi vya kuchechemea hivyo.
Na nyie wenye pointi 8 mmefanya nini?
Sisi tuna pointi 8, tumepiga watu, wewe hujui tumefanya nini?
Mzee Keke.
Watu wamekufa. Lakini sasa sikia sasa, pamoja na kwamba hatujafuzu, lakini kutokufuzu kwetu maana yake Waarabu wamekaa vikao, wanaanza kubebana, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba. Iko hivi, sisi tulitaka Ahali sawa acheze mpira anaochezaga siku zote. AS FAR Rabat lazima angekufa. Sio, unanielewa?
Yaani kwa nini mwende kwenye mechi nyie badala mcheze mechi zenu mnaanza tena kupiga maombi? Kwa nini msingeshinda mapema mka Mkakusanya pointi zenu mapema mkafuzu.
Kwani tulikuwa tunacheza mechi za nani? Tulicheza za kwetu tukashinda za kwetu tukadraw za kwetu.
Jana mlikuwa mnaomba
za kwetu, sio unanielewa? Habari ya kuomba huo ni utamaduni wetu sisi. Tena Biblia inasema heri yao wanaoamini bila kuona. Ndio sisi sasa.
Nyie mliamini?
Sisi bwana tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana tunapoingia kwenye game lazima tuombe, kila kitu lazima tumtangulize Mungu mbele yetu.
Jana alikuwa yanahusiana na nini?
Maombi yetu tuliomba kwanza tushinde, si ndio hivyo unanielewa? Lakini alikadhalika tuliomba kushinda na kufuzu. Sasa hizo habari za Ahly na AS FAR Rabat watafanya nini? Hizo mimi hazinihusu.
Mzee Keke, hivi changamoto jana ilikuwa ni nini au changamoto ambayo imefanya nyinyi msifuzu?
Changamoto iliyofanya tusifuzu ni kwamba Ahly pamoja na AS FAR Rabat wamedraw. Ndio kilichofanya tusifuzu. Lakini mchezo tuliocheza jana kwa kweli ulikuwa ni mchezo wa kiwango cha juu. Yaani hiyo jana, mechi ya jana imeonyesha kabisa tulivyosajili wachezaji wenye quality na wachezaji wenye pesa nyingi. Tunaona wachezaji kwa pesa nyingi. Kwa hiyo kilichoonekana jana kwa kweli ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni quality mechi kuamua matokeo, mechi ya kuamua kufuzu, lakini basi hatukubahatika, ndio maana hatukufuzu kwa sababu
Hamkwenda mjini, mlioga ila hamjaenda mjini.
Kwenda mjini sio shida, sio kila eneo unaweza ukaamua kuoga ukaenda Swea.
Nigeukia upande wa pili eh.
Yanga hana mambo. Yaani sasa hivi wananchi wana Yanga hawana cha kuzungumza. Sikiza nikwambie mtangazaji kitu kimoja. Tumemchukua Oura akiwa kwenye ligi ya wapi kule Ulaya kule, si maana yake alikuwa anacheza ligi daraja la pili kitu kama hicho.
Ndio.
Tulimchukua kama free agent, sio?
Ndio.
Lakini leo tumeona matokeo yake. Kuna mchezaji pale pale wanamuita Starboy. Yule mtoto sidhani hata kama ana akili.
Uliona jana ile kona?
Sikiliza. Sio kwamba niliona, nilishuhudia.
Nani Deb?
Sio.
Starboy.
Starboy. Unamwona kapaniki, hajui hata wachezaji wake.
Sio kwamba nimepanic, niko vizuri.
Walimchukua kwa milioni 700, lakini sijajua kama ni mwaka gani alipoingia Yanga akafunga goli yule nani. Yule mtu.
Yaani Ndio.
Ndio maana kwambiaje, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi naongea fact tu kiukweli. Mimi nasema kwamba aliposema kwamba
Kwa hiyo kila mchezaji lazima tumpime kwa magoli kwa sababu eti anacheza eneo la ushambuliaji.
Yes, of course.
Assist jana amefanya nini?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Assist huwa zinakuja, lakini kama wewe ni winga, wewe namba 10, namba 9 na namba 7 na 11.
Ndio.
Nyie jukumu lenu la kwanza ni upachikaji wa magoli.
Tumeshuhudia kuna kwenye hii ligi yetu kuna mastrikers ambao hawafungi lakini viungo wanafunga.
Nani?
Mastrikers ambao hawafungi lakini viungo wanafunga.
Mfano nani?
Kwa mfano msimu uliopita, Msimu uliopita alikuwepo Jean Charles Ahoua ambaye ndo alikuwa anaongoza mabao, si ndio?
Mfano striker Kulikuwa na nani? Ahoua.
Lakini ambao walikuwa ni wahusika wakuu walikuwa wanaongoza pia kwa assist. Kwa hiyo mpira kiufupi umebadilika kutoka kwenye kufunga tu na kutengeneza. Kwa hiyo changamoto ambayo unaizungumzia ya Starboy, sioni kama kuna changamoto.
Sio kwamba uone kama kuna changamoto. Changamoto nyie mdogo mdogo mtakuja muione.
Mimi nakwambia huyu amekariri huyu.
Wataanza, sikiliza. Wataanza, sikiliza nikwambie mtangazaji.
Amekariri.
Wataanza kuwa wanamuona huyo nani Starboy wao kama nani huyu aliyemtoka kwa mkopo kwenda JS Kabylie nani?
Nani?
Nani Barakonte.
Ekuwa
Kuwa maspidi hivyo hivyo.
Musa Barakonte au Ekuwa.
Maspidi mengi mengi alafu hamna matatizo.
Ehe, turudi hapo. Unazungumziaje watani wako? Alitamba sana.
Na walitukera kitu, yani kati ya kitu ambacho kilinikera mimi ni ile kauli ya nani huyu msemaji wao Ally Kamwe, tunamtaga hivyo.
Ally Kamwe. Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Ni wewe, sio
Ni mimi ndio. Mashabiki wa Simba wanamuitaga hivyo. Alinikera kwenye kitu kimoja aliposema kwamba wakae kama dakika sekunde kama 10.
Kamezima. Kimezima.
Mike
Kama keke nini?
Si atafunga pembeni? Kwani mpaka afunge hapo?
Mimi bado.